Inafika wakati tunafanya mpaka vitu vingine shetani anatushangaa kabisa. Siku hizi ndio umezuka na ujasiriamali wa upako. Watu upako siku hizi unauzwa. Upako unauzwa. Yaani kwa sababu tu huduma imekuwa ngumu, hakuna watu wanaokuwezesha, hakuna watu wanaosupport huduma yako. Na unajua ukishakuwa na huduma tayari ni ministry, ambayo kama ni ministry kuna watu wengi watakutegemea. Sasa unalemewa na wale watu na timu ambayo uko pamoja nayo, unaanza kutafuta namna yoyote ya kujiwezesha kupata fedha. Ndio unaanza ujasiriamali wa kuuza chumvi, kuuza sijui vitu gani, kuuza vitambaa, sijui kuuza vinauzwa we. Mpaka unajiuliza hivi vitu ni kibibilia au njaa za kukosa fedha? Kama unaamini kuna miujiza katika kuombea maji, kwani usiwaambie watu waje na maji yao waombewe waende? Kama unaamini